Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi.
Songa, songa
Kipindi hiki kimetayarishwa na Kituo cha Habari katika Elimu Kwarara, yani KWARARA Media Education Center, chini ya idara ya TEHAMA katika elimu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, kwa ufadhili wa UNICEF.
Kijana elimu yo mkombozi wako.
Mpenzi msikilizaji, unadhani mwalimu anahitajika kuwa na uvumilivu wa kiasi gani? Huku ukizingatia kuwa mwanafunzi anayemfundisha anatokea katika familia na jamii tofauti. Tega sikio lako ili kujua hayo.
Anapiga yule.
Haya, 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 TV zimwe. Kila mmoja akachukue mkoba wake wa skuli. Mwenye homework afanye, mwenye kudurusu adurusu, anayetaka kusaidiwa mimi nipo hapa.
Sawa mama.
Ufunge tena, bado haujafungika huo. Usiadabu we. Mnataka mwachiwe tu mtizame TV. Mkatafute nyumba ya kukaa, sio hii.
Mama anakera sa, akatazama TV tu, lazima tuondoshe tu.
Kwa kweli nakwambia ni kweli.
Fanyeni homework. Mimi hata sipendi nani. Boa saa hii.
We nao unapenda kujikera eh? Humzoei tu huyo mama kila siku ndo maneno yake hayo.
Ah, mie sipendi hasa bwana, angekuwa anatusikiza nasema mazo yetu, maana sasa tushakuwa wakubwa, sisi watoto tena.
Ah, hebu nitoke mie, atatufuata sasa hivi huyo mama.
Yuko wapi huyo dada yako? Naona mmeganda huko ndani.
Anakuja mama, anatafuta kitabu chake hakioni.
Ehe. Wewe unafanya nini leo?
Mimi nafanya homework ya hesabu hapa, lakini nazijua, sitaki kufahamishwa hasa.
Vipi, umekiona hicho kitabu?
Ndio mama, nimekiona.
Haya Bi Manongwa, na wewe una kazi gani?
Mama sa leo nina homework mbili. Nataka kutunga insha, alafu nina kazi ya English. Sentence zipo kwenye positive, nizigeuze zipo kwenye question.
Haya, unahitaji msaada?
Hapana mama, nitaweza tu. Nikimaliza kutunga insha nitakupa uipitie.
Sawa, ufanye kwa utulivu.
Sawa mama.
Hasa hiyo English. Sawa?
Sawa mamangu.
Endeleeni na kazi zenu, mimi niko chumbani, mkinihitaji tu mtaniambia.
Sawa mama, asante. Tunakupenda sana mama yetu.
Na mimi nakupendeni wanangu.
Sawa mama.
Kijana zinduka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Nyie, harakisheni mmalize hiyo chai tuondoke, mnanichelewesha jamani.
Naam. Sawa mama, tunamalizia tu kidogo.
Ondosheni vyombo haraka, baba yenu asije akaondoka.
Sawa.
Mama, mwalimu wetu wa hesabu mkali kama nini? Ukikosa hesabu moja tu anakuambia uandike mara 20.
Ndio vizuri hasa.
He.
Akisomesha kila mmoja atakuwa makini. Tena atakuwa makini kumsikiliza ili asikose hesabu hata moja.
Kwa heri baba.
Kwa heri mama.
Haya, karibuni, msome vizuri huko eh.
Sawa, tunapenda eh.
Baba.
Haya.
Afadhali tumewahi, bado kidogo tu tuchelewe.
He.
Nyote si mama, kaza mguu. Heshima kwa mwalimu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Haya, kaeni.
Asante mwalimu.
Mabuku ya homework yatolewe yawekwe juu ya meza. Kabla sijapita kukagua mabuku, nauliza nani hajafanya homework? Na kuulizeni tena, nani hajafanya kazi ya nyumbani?
Nani kwani nani hajafanya? Hajafanya peleke. Nani nyie?
Asiyefanya kazi ya nyumbani anyoshe mkono juu.
Ala, kumbe nyie ndio hamtaki kufanya kazi ya nyumbani. Ehe, mna dharura gani mpaka hamjafanya kazi? Nataka mmoja mmoja ajieleze. Ehe, anza hapo Aisha.
Mwalimu, mimi nilisahau kufanya.
Haya, na wewe Bahati.
Mimi sikufanya kwa sababu English sijui. Uliposomesha jana hata sijafahamu.
Jana niliposomesha uliniambia kama wewe hujafahamu.
Sijakwambia mwalimu, nilikaa kimya naogopa.
Sasa nani kapata hasara, mie au wewe? Haya, sitaki tena kusikiliza sababu zenu zisizo na msingi. Nyote mliokuwa hamjafanya kazi ya nyumbani, tokeni darasani.
Mwalimu, naomba utusamehe, mara nyingine tutafanya homework yako kwa
Tokeni, haya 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 haya, tokeni.
Tusamehe mwalimu.
wakati.
Siwezi kuwasamehe kwa sababu mmefanya dharau. Nasema mtoke nje.
Ah, mwalimu, mimi sitoki darasani, nitafanya humu
Tokeni darasani. Haya haya,
Mwalimu
humu.
kafanyeni homework nje, nje darasani, huko nje ya darasa mkafanye
tusamehe, mwalimu tusamehe.
Mwalimu, mimi sitoki darasani, nitafanya humu humu.
homework. Wewe ndio huna adabu sio? Unanifanyia dharau.
Sasa mwalimu, nje ya darasa tutakaa wapi tuweze kuandika?
Nimesema tokeni.
Nimekuomba tusamehe, hutaki. Mimi sitoki bwana.
Oya, acha tabia yako mbaya. Toka bwana, toka nje, usitupotezee muda.
Toka huko.
Ah, toka bwana.
Toka.
Toka, utoki nini?
Kama utovu wa nidhamu.
Unapewa kazi ufanye, alafu unajifanya mbabe.
Basi sawa, natoka, sio makubwa.
Toka bwana, unapewa kazi alafu ufanye, utoke bwana. Alafu unajifanya mbabe, unashindana na walimu.
Sawa basi natoka, sio makubwa.
Utoke he.
Samahani sana mwalimu, nimekosea.
Haya, tulieni basi, kaeni kimya tuendelee.
Mpenzi msikilizaji, kama bado upo pembeni ya redio yako, na hakika hutamani kuondoka. Nadhani unataka kujua Bi Joha ataendeleaje na wanafunzi wake.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, Fiali.
Nzuri. Vipi Bitumaini, kuna kipindi nini?
Naam.
Naona umeshua rika.
Sasa hivi sina mpaka kipindi cha tatu nasahihisha haya mabuku hapa nayapunguza kidogo.
Sawa sawa, ndo kazi zenyewe hizo.
Vipi, naona kama umechoka hivi au hujisikii leo?
Hapana, niko vizuri tu. Wanafunzi hao leo asubuhi asubuhi wamenitoa mudi.
Wamekufanya nini tena?
Hata kusema naona tabu.
Eh?
Wallahi jana nilisomesha English, nikawapa homework. Sasa leo basi nataka kukusanya mabuku, wanafunzi kibao hawajafanya kazi.
Ehe. Bi Joha, usijitie tafrani vo. Unaijua kazi yetu hii ngumu. Hayo ya kawaida tu. Usiharibu siku yako bure, Bi Joha.
Bitumaini, mimi naipenda sana kazi yangu, lakini siwezi kabisa kustahamili maudhi ya wanafunzi, hasa nikiona hawawezi kutekeleza majukumu yao.
Naam. Bi Joha, nakwambia vipi? Lazima tuwe wa ustahamilivu wa hali ya juu. Vinginevyo kazi tutaiona chungu hii.
Ah, mwenzangu una kifua.
Kwa nini tena?
Wanafunzi hawafanyi kazi, wanajibu ovyo, wajeuri hao, tena wajuba wa hali ya juu.
Hilo kweli. Hilo kweli.
Na wewe unakumbana na matatizo kama haya madarasani?
Mbona sana hilo? Na mengine makubwa zaidi ya hayo. Lakini navumilia, na wasamehe, na kazi inaendelea. Unajua Bi Joha, wewe bado mgeni katika hii kazi. Ndio maana unapata tabu, lakini nakwambia utaizoea hii.
Mwalimu, mwalimu, mabuku ya English haya.
Mbona kidogo? Yaweke hapo.
Wengine bado hawajamaliza, nimeona bora niyalete haya haya kwanza.
Sawa, nenda darasani.
Haya, sawa mwalimu.
Bitumaini, umeona eh?
Naam.
Mabuku yameletwa nusu.
Nimeona.
Wengine mpaka sasa hivi imetoa kazi ya darasani, mabuku hayajaletwa. Mie vitu kama hivi sichukui. Nataka wanafunzi wawe active kabisa.
Yamefika angalau 20 hayo.
Hayo hata hayajafika.
Lakini Bi Joha, usivunjike moyo. Hii ni kazi ya wito. Baadhi ya mambo lazima tuyavumilie na uende nayo taratibu.
Ningekuwa na uwezo, wanafunzi wazembe wazembe kama hao wote ningewafukuza skuli.
Utawafukuza wangapi Bi Joha?
Wakabaki wale wasikivu tuna watulivu na wanaojielewa.
Tungefanya hivyo, skuli zingekuwa tupu saa hizi.
Bitumaini, unapenda kuwatetea wanafunzi, lakini kazi ipo.
Naam. Nakwenda darasani shoga. Baadaye ubaki na amani.
Asante, sasa hivi sina kipindi. Nitazingatia yote ulioniambia.
Asante Bi Joha.
Mpenzi msikilizaji, walimu wazoefu wana nafasi kubwa ya kuwasaidia na kuwaelekeza walimu wanaoanza kazi ili kuwajengea uzoefu na kumudu kufanya kazi zao kwa ustahamilivu na uvumilivu mkubwa kama Mwalimu Bi Tumaini alivyolibeba jukumu hilo. Kwa heri.
Kijana sibuka, kijana chapuka, kijana elimu yo mkombozi wako. Kijana jiongeze, kijana jihimize, kijana elimu yo mkombozi wako.
Chambua changamoto, fichua ziwe wito, kijana elimu mkombozi wako. Changamoto iwe siri ya mafanikio, changamoto iwe njia ya kusonga mbele.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.
usikate tamaa.
Songa, songa mbele, songa.
Elimu mkombozi,
Songa, songa mbele, songa.